Mimi binafsi zimenisaidia kuninyanyua katika somo la physics, ambapo kule darasani vingi tunakuwa tunafanya ni kwa maneno, lakini nikija huku kutumia hizi kompyuta kunakuwa na ufafanuzi zaidi kwa kutumia zile videos, na pia kuna kwa hizi kompyuta wanakuwa wanatuelezea zaidi tofauti na pale anapokuwa ameishia mwalimu. Kupitia hizi kompyuta ambazo tumepewa na VodacomFoundation, ingetokea tungeweza kupata shule nzima za hapa Tanzania, ingekuwa vizuri, kwa sababu kama mimi nimeweza kuimprove kwenye physics kupitia hizi kompyuta, inamaanisha kwamba na wengine ambao wangeweza kuzipata hizi kompyuta wangeweza kuimprove katika masomo mbalimbali. Kwa hiyo ingekuwa ni msaada kwetu na ingeweza kunyanyua science na teknolojia ya Tanzania. Mwisho, ninapenda kuwashukuru VodacomFoundation kwa kutupatia hizi kompyuta hapa shuleni kwetu, kwa sababu zimekuwa na faida kwetu, zimetusaidia na zinaendelea kutusaidia. Tunawashukuru na tunawapenda.
Janet Jerry ana moyo sana kujifundisha kupitia mtandaoni, lakini shuleni pia huwa wanafundishwa kupitia kompyuta hizo zilizoletwa na kampuni ya Vodacom. Na sio siri, nchini kwetu tatizo la walimu wa sayansi linajulikana, ni kwamba walimu ni wachache kwa masomo ya sayansi. Sasa binti ana moyo wa kujiendeleza masomo ya sayansi. Vipindi shuleni vinapatikana kwa uchache, lakini kupitia VodacomFoundation anajisomea kwa muda mwingi. Naamini mwanangu atafika mbali kwa msaada huo wa VodacomFoundation.
Na pia kwa upande wa walimu imetuwezesha sisi kuwa na darasa lingine kabla ya kwenda darasani. Waliopo katika programs, material waliopo kule ni kama kiongozi kwetu, na maprofessors, madokta wengi walioshirikishwa katika kutengeneza zile programs ni watu ambao tayari wametuzidi kielimu na pia wametuzidi katika maarifa mbalimbali. Kwa hiyo wanatuongezea uelewa na kufanya shule au kufanya somo kama somo kuwa ni somo ambalo wanafunzi wanalipenda na kuongeza ufaulu kutoka sehemu za chini kupeleka sehemu za juu.
Haya masomo hayatamtoa mtoto au mwanafunzi nje ya darasa, lakini ni kama nyongeza, yani supplementary, kuweza kusaidia yeye kusoma kiurahisi nje ya darasa.